Wataamal ma'i hadha alhadith, tafakari pamoja nami hii hadith. Huwa fi sahihi Muslim min hadithi Jabir, katika hadithi ya Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, mtume anasema inna iblisa yad'u arshahu 'ala al-ma, Ibilisi anaweka kiti chake kwenye maji, thumma yab'athu sarayahu, kisha anatuma vikosi vyake, ay yursilu aljunud, anatuma wanajeshi, walbu'uth, na wafuasi, lilifsadi, kwa ajili ya kuharibu. Sasa anapotuma wanajeshi na wafuasi kwa ajili ya kuharibu, nani ambaye anaonekana ni wa maana kwa Ibilisi? Nani ambaye anaonekana ni wa maana zaidi kwa Ibilisi? Faadnahum minhu manzilatan, wakaribu naye zaidi, wakaribu naye zaidi katika wale wafuasi waliotumwa daraja, a'dhamuhum fitnatan, ni yule mwenye fitina kubwa, yule ambaye anaharibu zaidi, huyu ndo anaonekana ni wa maana zaidi kwa Ibilisi. Yani aqrabahum ilayhi a'dhamuhum fitnatan baina an-nas, yule ambaye ni wa karibu ni yule ambaye ana fitina kubwa zaidi baina ya watu. Yajiu ahaduhum, anakuja mmoja wao, yani ahada hadhihi aljunud, mmoja katika hawa wanajeshi wake Ibilisi, anakuja mmoja wao anasema, fayaqulu, anasema fa'altu kadha wa kadha, nimefanya hivi na hivi. Fayaqulu ma sana'ta shay'a, Ibilisi anamwambia haujafanya kitu, hamna kitu. Yaani anakuja mmoja wao, nimepambana na fulani na fulani, nimemuhimiza mpaka ameiba. Ibilisi anamwambia we hamna kitu, mtu ameiba tu ndo nini, yani hamna kitu. Anakuja mwingine, nimepambana naye, nimemshawishi mpaka kanywa pombe, hamna kitu, pombe tu, hamna kitu yani. Anakuja mwingine, nimepambana naye, nimejitahidi, nimejitahidi mpaka alitukana, anamwambia we hamna kitu. Fayaqulu ma sana'ta shay'a, anaambia we hamna kitu, yani umefanya lakini haujafanya kitu cha maana zaidi. Thumma yajiu ahadum, kisha nakuja mmoja wao, fayaqulu, anasema ma taraktuhu hatta farraqtu bainahu wa baina mra'atihi. Anakuja mmoja wao anamwambia sikumwacha fulani, sikumwacha mpaka nikamtenganisha baina yake na mke wake, mpaka nimevunja ndoa yao. Fayudinihi minhu, Ibilisi anamwambia sogea, wewe ndo mtu wa maana kabisa, hii ndo kazi ya kufanya. Yani Ibilisi yudini hadha minhu, Ibilisi anamsogeza huyu, sogea hapa, wewe ndo mtu wa maana kabisa. Wayaqulu ni'ma anta, wewe ni mbora. Qala al-A'mash, anasema al-A'mash, urahu qala fayaltazimuhu, ay yahtabinuhu wa yuqarribuhu minhu wa yudnihi idha farraqa baina al-mar'ati wa zawjiha, anamkumbatia, anamsogeza akifanikiwa kutenganisha baina ya mwanamke na mme wake. Kwa hiyo angalia namna ambavyo Ibilisi anapenda kuharibu ndoa za watu. Yaani yule ambaye ameshawishi mtu akaiba, anaonekana hajafanya kitu cha maana. Yule ambaye mtu amesema uongo, ametukana, anaonekana kitu cha kawaida sana. Huyu ambaye anakuja anamwambia bwana, nimefanikiwa, umeachana, anaambiwa sogea, wewe ndo mtu wa maana, anakumbatiwa kabisa. Kwa hiyo ndo maana katika mambo ambayo mwanamke anatakiwa tahadhari ni kutahadhari na shetani katika maisha yake ya ndoa. Atahadhari sana na shetani katika maisha yake ya ndoa. Shetani utakuta anampambia mtu, wewe hakika wewe ni mzuri, hautokaa hivi hivi, yani baada ya eda tu wewe unaolewa, huyu asikuchezee huyu, kwanza mtu mwenyewe mbaya huyu. Mwanamke anavimba, yani anajazwa maneno na Ibilisi.